Hizi ni ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, karibu. Maafisa wa Israeli na Hamas wametangaza makubaliano ya kubadilishana miili ya mateka waliokufa kwa ajili ya kuwaachia huru mamia ya wafungwa wa Kipalestina na kuongeza muda wa usitishaji mapigano kwa siku chache zaidi. Tangu siku ya Jumamosi, Israeli imechelewesha kuachiliwa huru kwa wafungwa 600 ikitaja kile ilichokiita kutendewa vibaya kwa mateka na Hamas. Hamas imeuita ucheleweshwaji huo kuwa ukiukwaji mkubwa wa usitishaji mapigano na kuonya kuwa mazungumzo ya awamu inayofuata ya makubaliano hayawezi kuendelea hadi wafungwa watakapoachiliwa huru. Jumanne jioni, Hamas ilithibitisha makubaliano ya kutatua mzozo huo na kuruhusu kurejeshwa kwa miili mingine minne ya mateka wa Israeli na kuachiliwa huru kwa wafungwa wengine wa Kipalestina. Mafanikio haya yanaashiria kukamilika kwa awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano ambao ulishuhudia Hamas ikirejesha mateka 33 ikiwa ni pamoja na miili minane badala ya wafungwa 2000 wa Kipalestina. Hatua hiyo pia inaweka hatua ya awamu ya pili ya mazungumzo ambayo yanalenga kupata kuachiliwa huru kwa mateka wote waliobaki na kujadili mwisho wa vita.